Police officers who have lobbed tear gas to disperse them. As you can see there, they're taking those tear gas canisters, trying to throw them back to those police officers. And of course, stones are equally being used by the protesters as a way of defending them.
William, pole pole tu.
I understand our reporter, Innocent Ogaro, is in Kitengela. Innocent, what is happening in Kitengela where you are?
Huku kulikuwa na tear gas kibao. William, tunaweza enda tuende huko upande wao.
As we're trying to get Innocent Ogaro to just give us paint a picture of what exactly is happening in Innocent. I understand now we have Innocent. Innocent, what exactly is happening where you are?
Yes, we're coming you live from Kitengela. And here it's a picturesque of atomic confusion. As you can see behind me is just a roadblock that has been put in place. And as you can see, the roads into this town, Kitengela, and out are blocked and lit with fire. And there is a couple of residents there trying to, having a protest here. And pengine nina mkazi mmoja hapa atakuwa anatueleza, je, ni kwa nini kumekuwa na kizaazaa ambacho kimeshuhudiwa hapo awali?
Mimi kwa majina naitwa Daniel Mutua. Nafanya kazi hapa Kitengela. Hapa tuseme tu ni kubaya, lakini naona barabara zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, tumefunga kazi. Sasa sisi serikali inasaidia aje? Tunaomba tu rais wetu William Samoei Ruto aangalie maneno kwa makini. Yangu ni hayo.
Haya, je, pengine nini ambacho kinaendelea hivi sasa? Manake tumeona moto umewashwa, barabara hazipitiki, kuna wale ambao walitaka kusafiri hawajaweza kusafiri. Pengine ni kipi ambacho hasa kinatarajiwa kutoka kwa vijana?
Mimi kwa majina naitwa Johnson Sakaja, na ile kitu imenileta mahali hapa ni kwamba Bwana Ruto hatuna imani na uongozi wake kabisa.
Inaisha ndo mnapiga.
Kitu kingine chenye tunataka ni atoke kwa mamlaka, kwa maana tukiangalia ni kama ameshindwa na hii serikali.
Pengine kidogo tu nikukatize, naona magari yanaendelea kukingwa, hayawezi kupita manake vijana wamesema kwamba lazima watimize ahadi zao za kufanya maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa na hapa tu ni baadhi ya pale ambapo waliweza kuwasha moto mkubwa kwa minajili ya kufanya maandamano yao, na unapoona kuna wakazi ambao wamejaa uhimili kabisa katika kuhakikisha kwamba wameendelea kusema kile ambacho wanakidai kwamba serikali ya Kenya Kwanza inafaa itimize ahadi zao ambazo iliweka kwa Wakenya, ndiposa serikali itakuwa imara. Manake licha ya Rais William Ruto kuweza kutupilia mbali mswada ule wa fedha na bado kuahidi kwamba mdahalo utaweza kuwa tangu tarehe 15 Julai, bado kungali na utata, na hivyo basi wanasema kwamba lazima Rais William Ruto aweze kutimiza miadi yake, ndiposa Kenya itakuwa imara, hata licha ya kuwafuta wale wa baraza la mawaziri hapo wiki jana. Ni baadhi tu ya kizaazaa ambacho kinaendelea kushuhudiwa hapa barabarani, magari yanazuiwa huku vijana wakiwa kwenye harakati yao ya kuendelea kukwea mnara mrefu wa kupinga utawala wa serikali ya Rais William Ruto. Kwa sasa tunaendelea tu kupata taswira halisi ambayo inaendelea kushuhudiwa huku pamoja na Wakenya ili tuweze kuendelea tu kuarifu yale ambayo yanajiri hapa Kitengela. Manake hapo awali tulikuwa tumeshuhudia kwamba hakuna hata kupita, lakini sasa hivi kuna mpenyo kidogo tu, na ndio unaona vijana wanaendelea kuingia kwa mori kabisa, wakiwa kwenye bodaboda, wengine kwenye matatu, zote zikiwa ni juhudi za kupigania haki za taifa wanavyodai. Mabasi ya usafiri kwa wengine yanaendelea kupita tu.
Nakusikia. 1 2 3.
1 2 3 1 2 3 1.
ila zote ni juhudi za kupigania haki za taifa.
Nafanya 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3.
Lakini tutaendelea kuwa hapa tu taswira halisi ambayo inaendelea hapo.
Okay, sawa.
Unaona ni moto mkubwa ambao umewashwa katika juhudi za kuendelea tu kuweza kuendelea na yale maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa kote nchini. Naarifiwa kwamba pale Nairobi CBD pia.